Walimu wawili wamefariki dunia huko mkoani Geita, na hii ni baada ya mwalimu mmoja aliyechukua jukumu la kwenda kumwattack mwalimu mwenzake aliyekuwa akifundisha darasani kwa kumchoma na kisu papo hapo hadi kufariki dunia. Na ndipo ambapo jeshi la polisi katika mkoa wa Geita lilipoingia katika uchunguzi, na baada ya kufanya uchunguzi ndipo lilipoweza kumshikilia mwalimu huyo aliyehusika na mauaji haya. Na baada ya kufanya naye mahojiano mwalimu huyu ndipo alipoeleza kuwa chanzo cha yeye kwenda kumwattack mwalimu mwenzake ni kuhusu kugombania madaraka baina yake yeye na mwalimu mwenzake. Na baada ya jeshi la polisi kupata maelezo ya kujitosheleza kwa wakati huo, ndipo alipomrudisha mwalimu huyu katika eneo la mahabusu. Na siku ya tarehe 17 mwezi wa pili majira ya saa 10 alfajiri, moja kati ya watu ambao ni wahusika katika mahabusu hiyo huko mkoani Geita alipoingia katika choo cha mahabusu, cha kushangaza alimkuta mwalimu huyo akiwa amejitundika katika eneo la dirisha na moja kati ya nguo ambayo ilikuwa ni shati lake, na ndipo alipochukua jukumu la kuwataarifu polisi papo hapo, na ndipo alipomchukua mtu huyo na kumpeleka hospitalini, na madaktari waliendelea katika harakati za kuweza kunusuru maisha ya mtu huyu, lakini ilishindikana kwa wakati huo. Na hili ndilo tukio ambalo tumekuletea kwa ufupi zaidi, na nikuombe mtazamaji usisahau kusubscribe pamoja na kushare na watu mbalimbali ili uwe wa kwanza katika kupokea updates mbali mbali.
Like, share, and subscribe.